الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalaluh na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa kijana mwenye umri wa miaka 14 mpaka 15 alihudhuria katika kongamano linaloitwa Hilful Fudul. Kongamano hili ukitaka kulipa jina kwa lugha ya kileo ni kongamano lililokuwa likishughulikia haki za kibinadamu, human rights. Ikiwa katika karne ya 20 au karne ya 19 watu ndipo walipoanza kushughulika mno na haki za wanadamu. Mtume alishughulika na kulijua hili kabla mab'athihi, kabla hajafika umri wa kutawazwa au kutumilizwa kuwa mtume. Katika umri wa miaka 15, 14, kwa kujua umuhimu wa jambo hili la kumnusuru na kumpa kila mwenye haki haki yake na kumtunza mwanadamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam naye alihudhuria katika kongamano hili. Kongamano hili lilipewa jina katika vitabu vya sira kama Hilful Fudul. Wanachuoni wa historia wanasema kwa sababu ya matukufu na mazuri malengo ya kikao hichi kilichokuwa na fadhila, na hakuna jambo zuri kama kumkingia kifua aliyedhulumiwa, kumnusuru mtu asidhulumiwe na kumpa kila mwenye haki haki yake. Ndio maana ikatokana na jina la fadhl katika matukio mema na mazuri ya kusifika. Na hilfu ni kutokana na mikataba au kiapo au maneno ya kuungana mkono na kuazimia katika jambo fulani. Baadhi ya muarrikhin wakasema kwamba tukio hili limeitwa Hilful Fudul kwa sababu watu watatu ambao wote walikuwa wakibeba jina la Fadl pia walihudhuria katika kikao hiki, mmoja akiitwa Fadl ibn Budaa na mwingine akiitwa Fadl ibn Wadaa na mwingine akiitwa Fadl ibn Suraa.
Fadlu ibn Badaa wa Fadlu ibn Wadaa wa Fadlu ibn Suraa. Hata mshairi wao akawahi kutunga mashairi kumwambia Fadli mwingine wa nne, ya Fadlu la taghtarru fa innaka mayitun faqabluka mata alfadlu walfadlu walfadlu. Ewe Fadhili, usitakabar, walikuwepo Fadli kabla yako wewe, na wote watatu walikufa. Akiwalenga hawa Fadlu ibn Wadaa wa Fadlu ibn Badaa wa Fadlu ibn Suraa, akamwambia ya Fadlu la taghtar fa innaka mayitun, e Fadhili we usitakabar, hakika we utaondoka katika hii dunia. Kwa nini Fadhili wangapi wameshakufa? Faqabluka mata alfadlu walfadlu walfadlu, Fadlu ibn Budaa wa Fadlu ibn Suraa wa Fadlu ibn Wadaa, wote washakufa. We ni nani mpaka uendelee katika hii dunia? Hilfu lfudul, watukufu wa Islamu, ilifanyika katika nyumba ya bwana mmoja akiitwa Abdullah ibn Judan. Katika nyumba ya huyu bwana ndipo palipofanyika kikao hiki kikubwa cha kutunza na kuangalia haki za wanadamu. Chimbuko lake na sababu yake ni nini? Alikuja bwana mmoja kutoka Yemen katika kabila la Zubaidi au Zabidi, mfanye biashara, akauza pale Maka, lakini kwa bahati mbaya alikutana na matajiri wasiotosheka, matajiri madhalim, matajiri matapeli. Baada ya kununua bidhaa, tajiri maarufu pale Maka akiitwa Asi ibn Wail akamwambia, tayari nimeshachukua mzigo, naenda unakotaka, sikulipi. Na walikuwa wakisema hivyo, hata uende kwa nani halipi pesa. Yule mgeni maskini akahangaika, niende kwa nani nilipwe pesa zangu? Akaambiwa kuna watu wanaitwa hulafa, ambao ni marafiki wa kabila la huyu bwana aliyekudhulumu, nenda kawashtakie, huenda ukarudishiwa haki yako. Azabidi akaenda kushtakia kwa hulafa duna jadwa. Lakini watu wa zama hizo mara nyingine huwaambizana wakasema, ahyanan ala bakrin akhina in lam najid illa akhana, mara nyingine tusipompata wa kumdhulumu isipokuwa ndugu yetu tunamdhulumu hata kama ni ndugu yetu. Hawakumsikiliza kauli yake, kwa sababu bwana mkubwa As ibn Wail ni mtu ana makana inda al-Arab. Huyu bwana alipoona kwamba hulafa pia hawajamsaidia, akaenda akapanda katika Jabal Abi Qubais, moja katika majabali maarufu pale Makka, akaanza kutangaza, mji gani huu? Mji mtukufu, lakini watu wake ni madhalim, nadhulumiwa na mnaona waziwazi dhulma na haki yangu inaenda, mnaacha kunidhulumu. Kasema maneno yakawaingia. Miongoni mwa matumbo ya Waarabu yakiwemo Banu Hashim, wakaona haiwezekani. Kaifa yudhlamu indana dhaif, vipi mgeni atadhulumiwa alafu sisi tunamaze kimya? Vipi yudhlamu wa yudhamu alfaqir, fukara maskini anatarazak mwenyewe anahangaika, alafu anadhulumiwa. Fala yuharriku ahadun sakina, alafu mtu kakaa tu anatizama na anasikia anashtakiwa, hafanyi kitu. Haiwezekani. Tufanye nini? Tuweke mkutano. Ndo mkutano huu ukaekwa. Mkutano huu tuungane mkono kwa mkono kwamba asidhulumiwe mtu. Tunaanza na huyu Tunahakikisha tunamfuata dhalim, hata kama ni vita tutapigana, lakini haki ya huyu mtu irudishwe. Hii ndio Hilful Fudul kwa kifupi. Wakaungana Banu Hashim na wengineo, akiwemo ami yake Mtume akiitwa Zubair ibnu Abdul Muttalib, katika amami wa Mtume wakubwa hao, Zubair ibnu Abdul Muttalib na wengineo, wakaenda nyumbani kwa As ibn Wail, wakamgongea mlango. E bwana, unamjua huyu? Ndio. Kuna nini kati yako? Akaniuzia kitu, nimemwambia simpi thamani ya kitu alichoniuzia. Basi sisi tunakutaka mpe haki yake. Silaha ziko katika sehemu yake na zitatolewa kama hutothubutu kumpa haki yake. Yule bwana akarudi ndani, akachukua pesa, akampa Zabidi amana na fedha alizokuwa anadaiwa. Hii mkutano ambao ulifanyika watu wakahudhuria, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwepo, na mwenyewe alikuwa akisema, lau kama ningewekewa zawadi ya ngamia wale wekundu ili nisiende katika mkutano ule, nisingewataka, ningeenda tu katika mkutano ule kwa sababu ya yale yaliyojadiliwa pale, yalikuwa mambo makubwa ya kiutu. Walau duitu ila mithliha, na kama nitaitwa tena katika mkutano kama ule niliyoitwa katika jahiliya ndani ya Uislamu, la ajabt, nitaitikia, nitakwenda. Hapa kuna mafunzo mengi ndani yake, si wakati wake kuyachambua, lakini unwani yake ufahamu kwamba sisi ni watu wa kuwanusuru waliodhulumiwa, sisi ni watu wa kuwatetea waliokuwa wamechukuliwa haki zao, sisi ni watu wa kuwa pamoja na wale ambao ni madhulumin. Na ndio maana katika Uislamu tumeambiwa al-adala laysat lahu nasab, uadilifu ni kalimatun mutlaqa, uadilifu hauna nasaba. Yani uadilifu ni neno lilokuwa ni am mutlaq, halina qaid, halikufungwa na mtu, kwa maana kwamba usije ukasema huyu lazima nifanye uadilifu naye kwa sababu huyu ni wa kwetu, huyu lazima ni mdhulumu kwa sababu simtambui alikotoka. Ndio maana ya uadilifu hauna nasaba. Usiseme kwamba huyu ni mwanangu, lazima nifanye uadilifu kwa mwanangu, lakini mwana wa jirani hata nikimrusha hakuna neno. Hakuna Uislamu mambo hayo. Usiseme kwamba huyu ni Muislamu mwenzangu, lazima nimwangalie nifanye naye uadilifu. Huyu kafiri hata kama ni haki yake hii nitamdhulumu. Hakuna katika Uislamu. Ndo aya ya Qur'an inasema wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wala isitokee hata siku moja kwa sababu ya chuki zako na watu ukasema kwa sababu namchukia huyu hata ile uadilifu sitomfanyia, nitamdhulumu tu. Allah anasema la, fanya uadilifu hata kama mtu unaona kwamba unamchukia, lakini ukija katika sehemu ya uadilifu mfanyie uadilifu. Ndio uadilifu hauna nasaba kwetu sisi Waislamu, wala hauna mtu maalum. Maadamu ni haki yake, hata akiwa nani apewe haki yake, sio kwa sababu ni mtu wetu. Ni hili jambo limeenea, kwa sababu huyu ni wangu, nitahakikisha anapata haki zake zote. Kwa sababu ni wa kwetu, nitahakikisha ana benefit na kila anachokuwa anastahiki, kwa sababu namjua atapata huduma. Huyu simjui anakotoka, au mitaa yao ndo ile mitaa, au mji aliotoka ndo ule mji wa wale, au sehemu aliyotoka ni ile sehemu ya wale maadui wetu, basi apati kitu, hata kama hana dhambi, basi ananyimwa haki yake kwa sababu tu anatoka sehemu fulani, mji fulani, mtaa fulani, kabila fulani. Yupo mtu katika watu, miongoni mwa watu fulani, sisi tuna vita nao, basi mtu wao kaja, hakikisheni hapati kitu. Uislamu hauko. Na ndio maana Mtume akahudhuria.
Na akaisifu sana hilfu ile au kikao kile au mkutano ule, akasema asingejali kuangalia dunia, angekwenda tu kuhudhuria katika mkutano huu. Huyo Abdullah ibn Judan ambaye kikao kilifanyika kwake, wanasema ulama tarikh, kana faqiran su'lukan, alikuwa ni mtu fukara mno, hana mbele hana nyuma, hoe hae. Lakini yauman min alayami wajada kanzan baina aljibal, siku moja akatunukiwa, akaokota kasiki, akaokota mali, kasha la dhahabu katikati ya majabali yakalipata. Kwa hiyo baina lailatin wa duhaha akawa mtu tajiri sana kwa kuokota hela. Sasa alikuwa na akili, akasema hizi pesa lazima nitafute ushauri. Hakuchomoka tu akaanza kuspend. Unajua kama hukuzoea kukamata kamata pesa, siku ukizikamata unaweza hata ukazimia au hata ukafa ukapoteza maisha. We kazi yako unazisikia tu redioni au kwenye television au mitandaoni, milioni 100, bilioni 1, bilioni 10 leo zimeingia mfukoni mwako, tena bila ya shida. Yani umeona umeokota, unaondoka nazo, alafu unashtuka kwamba umekuwa bilionea hivi hivi tu, basi unaweza ukachanganyikiwa. Kwa hiyo huyu mtu akatulia, akasema natafuta ushauri na saha, nizifanye nini pesa zangu? Akatafuta advisors wa kumnasihi. Sasa kabla ya kunasihiwa, yeye mwenyewe alikuwa amefikiria mambo matatu: nitafanya nini kwa pesa zangu? Aabni biha dur, nijenge majumba, kama inavyokuja kitu cha mwanzo katika akili zetu wengi, bwana nenda kajenge ma apartment, una ma project makubwa makubwa, utapata kodi na hivi na hivi. Na yeye kawaza nijenge majumba kwa nyumba hizi, au yuamiru biha almazari, au anunue mashamba na kuyaamirisha na kupata mazao na kupata pesa zaidi na zaidi. Afanye project gani? Majumba, mashamba. Au yatazawaju biha nisa, au nikatafute warembo, wanawake wazuri wazuri, nioe, ni enjoy. Vitu vitatu vilikuwa vinazunguka katika akili yake: majumba, mashamba na wanawake. Lakini waliomnasihi wakamwambia, ama dur, ukijenga majumba, satankharibu yawman min alayam, ipo siku yatadondoka, yatabomoka, utayaacha, yatakuacha. Haya magofu yote tunayoyatembelea sisi tukaambia, unaona museum, unaona hii nyumba ya mfalme fulani, unaona hii ya sultani fulani, unaona huu mji wa kaume fulani, walijenga na wao wako wapi? Sasa majumba yatakufaa nini? Siku moja yataharibika. Ama mashamba nayo vile vile yatakwisha, ama wanawake watakufa. Sasa sisi tunakuadvise kitu, sema if'al shay'an, fanya jambo alladhi yabqa, jambo ambalo litabaki, litakuwa continuously, mambo yake yanaendelea. Usifanye kitu ambacho kitaondoka, ima kitaondoka kabla ya wewe au kitaondoka baada ya kuondoka wewe, tena hakuna tena kutajika. Fanya jambo ambalo litakuletea wewe umri mwingine wa kutajwa tajwa vizuri. Ukiona katika Suratu Shuara, Suratu Shuara katika aya ya 84, Nabii Ibrahim anaomba dua kwa Allah. Miongoni mwa dua, anza kutoka aliposema fa innani aduwwun lahum illa rabbal alamin alladhi khalaqani fahuwa yahdin walladhi yut'imuni wa yasqin, mpaka mwisho. Utakuta pale kuna maneno anasema Waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Nyuma rabbi habli mulk rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin. Kaanza kusema rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Mahalla shahid Nabii Ibrahim, ya Rabbi nijalie niwe na utajo mzuri, sifa nzuri kwa watakaokuja mwisho. Lisana sidqin, yani kilma cha haki, sifa zilizokuwa za kweli, sio wananisifu tu, lakini sina sifa hizo. Sifa nitakazosifiwa ziwe fi makanihi, pahala pake, na ziwe za ukweli. Yani niwe na sira nzuri, niwe na historia nzuri, niwe na kutajatwaja vizuri. Tizama Nabii Ibrahim namna anavyotajwa vizuri katika wanadamu. Tukiwaleta watu waliokuwa wana dini bighadhi nadhri an hukmiha, Wakristo, Mayahudi, Waislamu, kila mmoja katika hii dini ambayo anaamini kwamba ni dini, ukimtajia Nabii Ibrahim, kila mmoja atasema huyo ni wetu sisi, wanamng'ang'ania. Hakuna wanaosema huyo tunakuachieni, kwa sababu sifa zake, hulka zake, mwenendo wake, aliyoyafanya yanatia aibu. La, wale atakwambia huyo ni baba wa iman kwetu, tunamuita baba wa iman. Mayahudi atakwambia huyo ndo wetu kabisa, sisi ndo watoto wake, tunatokana na yeye. Na Waislamu nao atakwambia huyu ndo alotuita sisi Waislamu, huwa sammakumul muslimina min qabl. Huyo ukimwacha Nabii Ibrahim hapo atang'ang'aniwa na dini zote, bighadhi nadhri an hukmi tilka diyana. Kila mmoja huyu wangu, huyu wangu, huyu wetu, huyu wetu. Lakini dini ikajua mzozo huo, Uislamu ukajua kwamba Ibrahim anang'ang'aniwa na dini zote. Ingesema ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wama kana min almushrikin. Allah ndo alokuja kukata mzizi huu wa fitina. Akasema hakuwa Ibrahim Yahudi wala Nasara, lakini alikuwa ameacha mila zote akawa ni Muislamu, wala hakuwa katika washirikina. Kwa nini anang'ang'aniwa na wote Nabii Ibrahim? Kwa sababu ya suluk alizoziacha, mazuri aliyoyaacha. Sasa kutoka kufa kwa Nabii Ibrahim mpaka leo ni miaka mingapi? Karnan baada qarn, qurun kathira. Iangalie tu hii jili ya mtume wetu Muhammad ambayo silsila ya nasaba yake inakwenda huko. Ukimhesabu yeye Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Hakim ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadhr ibn Kinana ibn Khuzaima ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan. Hapa pa Adnan, hapa huyu Adnan kuna mababa hapa bado hawajahifadhiwa, hawajulikani ni wangapi. Adnan mpaka kufika kwa Ismail. Ismail ndo mwana wa Ibrahim. Sasa hawa baba zake mtume kwa uchache tu, kila mmoja ukimpa mfano karne au mpe hata miaka 60 mpaka ufike kwa Adnan, ni miaka mingi. Alafu ukitoka kwa Adnan sasa kuna gap ya watoto wengine ambao ni watoto wa nani? Wa Ismail ibn Ibrahim. Ni miaka mingi imepita, lakini Ibrahim akitajwa kama unamuona, Qur'ani yote imetaja, imemzungumza na kumsifu Ibrahim. Amekuwa na lisana sidqin fil akhirin. Kwa hiyo Abdullah ibn Jud'an akaambiwa achana na dunia, fanya kitu ambacho kitakutaja vizuri wewe, watakaokuja baada yako watakuwa wanakusifu na wanakuzungumza kwa wema. Nifanye nini? Akaambiwa we maadamu unaishi hapa Makka, wageni wanaokuja kufanya haji na umra, kuitembelea Baitullah al-Haram, wakirimu wale, kuwa na tabia za ikram.
Wale wageni wa Mungu wale, wewe wakirimu, jina lako litakwenda katika afaq. Wakisikia washairi, itakuwa kazi yao wao ni kukusifu tu kwa mashairi yao, kwa sababu ya tabia zako nzuri za kuwa mudhifu. Kila utakachokifanya wewe kwa sababu ya ikram kitatengeza nini? Brandi ya jina lako, na utakuwa mtu mwenye kutambulikana. Kwa hiyo pesa ulizozipata zijengee brandi hii, jijengee heshima hii kwa kutengeza umri mwingine baada ya wewe kufa. Ndio maana Shauqi ikasema katika maneno ya busara kabisa, akisema daqatu qalbi almar'i qailatun lahu inna alhayata daqaiqun wa thawani farfa linafsika qabla mautika dhikraha fadhikru lilinsani umrun thani. Anasema huu moyo unagonga kama saa. Daqatu qalbi almar'i, migongo ya moyo wa mtu, qaila, inasema ule moyo ukigonga huwa unakwambia, unakwambiaje? Kwamba siku zako zinahesabiwa na siku zako zinamalizika. Huu moyo utakuja kusimama kama vile inavyosimama saa mbovu, na ukisimama moyo ndo unakufa. Kwa hiyo unakwambia huu moyo, hayat, maisha yako ni masaa tu na madakika, yakisha umemaliza. Sasa ufanye nini? Farfa li nafsika qabla mautika dhikraha, inyanyue nafsi yako kabla ya kifo chako, uiweke pahala pazuri kwa matendo mazuri. Kwa nini? Sema fadhikru lilinsani, kule kutajwa vizuri kwa mtu, umrun thani, ni umri mwingine wa pili. Kwa hiyo umri ni aina mbili, kuna umri huu wa miaka, alafu kuna umri uliotengezwa na umri wa kwanza. Kama uliutengeza vizuri umri huo kwa mambo fulani, utaendelea wewe kuwa katika nyoyo za watu, utaendelea wewe kuwa katika midomo ya watu kwa wema, utaendelea wewe watu kukusoma na kukusoma tena na tena, kwa sababu ulikuwa mtu uliyetengeza vizuri umri wako wa pili. Kwa hiyo Abdullah ibn Judan, mpaka watu wakasema yupo bwana mkubwa aliyefanya mazuri, aliyekuwa wageni wote wanashukia kwake, na huu mkutano ukafanyike kwake na hili jambo likafanyike kwake. Akaenda watu wakakutana hapo, akiwa pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunajifunza mengi katika haya, kuacha basamati ambazo Allah ni athari anaziandika. Inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi kitabin mubin. Sisi tunaandika kila kitu. Kwa Mungu hakupotei kitu, kiwe kizuri kiwe kibaya, athari zote zinadhibitiwa, kila kitu kinaandikwa. Mtume wetu anatuambia kwamba mwanadamu mzuri ni yule mwenye kufanya mambo yatakayomfaa baada ya kifo. Alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mwenye akili ni yule mwenye kuishusha nafsi yake, ni yule mutawadha, ni yule ambaye atafanya mambo ya baadaye, ni yule ambaye ataiona vizuri future yake aitengeze. Ndio wanasema mtu atakayejua mambo matatu huyo ana akili. Atakayejua kwamba Mola wake anamsubiri akaandaa mazingira ya kwenda kukutana naye. Atakayejua kwamba dunia itamuacha siku moja akaiacha yeye kabla ya dunia haijamuacha. Atakayejua kwamba kesho kuna pepo akajitahidi kwa ajili ya kutengeza mazingira ya kwenda kuingia peponi. Haya mambo matatu hayafanywi isipokuwa na mwenye akili, na akipata akili hiyo utamuona anaishi tofauti na wengine. Kwa hiyo yote haya ni umri ambao mtu anautengeza wa kesho, anatengeza maisha yake baadaye, na lile lisana sidiqin fil akhirin litatahaqaqi kwako wewe, kwa sababu umetengeza brandi ya jina lako kwa matendo mazuri. Mwenyezi Mungu atujalie sisi tulokuwa hapa ni watu watakaokuwa na lisana sidiqin fil akhirin kama alivyokuwa Nabii Ibrahim na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata taibin.
Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqu Allah ta'ala min sama'i al-lagwi wa fuduli al-khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allah amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuha al-mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amiran inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabiy ya ayyuha alladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi ar-rahmah wa shafi'i al-ummah adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhammah, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhawi al-asl al-ariq amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-nurayn wa Ali al-Haydar, wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma shattit shamlahum, Allahumma mazziq jam'ahum, Allahumma dammir diyarahum, Allahumma ansur man nasara ad-din wa khudhul man khadhala al-muslimin. Allahumma.